Basi ngoma zile kali za wale ndo wanainukia katika mziki na wale ambao wamebobea, zote unapokea katika kipindi hiki Chee Live kila wakati unapojumuika nasi. Mie ni Maureen na swala tunalojadilia basi asubuhi hii ya leo ni swala ambalo mwisho wa siku natumai litaweza kukusaidia wewe naweza kunisaidia mimi, wale ambao tunajipata katika madeni. Swala tunalouliza, je, unatamani kujiondoa kutoka kwa madeni mwaka huu na unajua utafanya nini ili uweze kutimiza hili? Je, unatamani kujiondoa kutoka kwa madeni mwaka huu na unajua utafanya nini ili uweze kutimiza hili? Ukurasa wa Facebook ni QTV Kenya, nambari ya simu 0722 200 776 na nitakuwa napitia baadhi ya jumbe zenu kabla sijamkaribisha mgeni ambaye tayari ashajumuika nasi hapa studioni. MC Kalest unasema ni jambo la muhimu kujiondoa, ndio angalau uonekane mwaminifu. Usipolipa wakati mwingine ukijipata kwa shida nyingine hutaweza kusaidiwa tena. Huyu ni Kalest kutoka South B, naomba nichezee Iber by Kaka Chenzi. Juliet D Romeo unasema kona Maureen hapo vipi? Ni Juliet hapa. Kulipa ndio suluhisho, ni mtu kujaribu juu chini kutimiza. Unasema upo maeneo ya Ronga. Anyway, ni play a song Iber ya Kaka Chenzi. Patu Patu wa Maria unasema happy new year. Mimi huu mwaka sina deni na mtu na ninamshukuru Mungu sana. Kujiondoa kwa madeni ni kuacha kukopa ovyo ovyo. Unasema upo maeneo ya Emba. Salim Kim unasema niko na deni ya mtu lazima nilipe, cause dawa ya deni ni kulipa. Haya, endelea kuwasilisha zaidi maoni yenu katika ukurasa wa Facebook ambao ni QTV Kenya. Alafu baadaye pia tutakuwa tunakwenda Che Mtaani kuweza kufahamu wenzetu walikuwa na yapi ya kusema kuhusiana na swala la leo. Mgeni wangu tayari ashafika studioni, karibu sana. Ehe, Bwana Ben Mandi, Tueleze unajihusisha na nini?
Asante. Najihusisha na kusaidia watu katika mipango ya kifedha ili waweze kutimiza yale malengo ambao wako nayo maishani mwao. Yes.
Karibu sana.
Asante.
Na mwaka unaanza, wengi wetu, mimi nikiwa mmoja wao, madeni yamejaa, hatujui tutaanzia wapi.
Ni pahali pazuri kuanzia tukianza mwaka. Kuanza kuangalia miezi 12 zijazo ni kitu gani ambacho kitatakikana kufanyika ndio niweze kutoka kwenye hizo madeni ambazo zimenikaba, niweze kutimiza yale mambo ambayo niko nayo. Yes.
Na kuna wale ambao wanasema madeni ni kawaida. Madeni ni kawaida.
Ni kawaida kwa sababu yanaweza yakakusaidia kutimiza mambo fulani, lakini pia kwa upande mwingine yanaweza yakawa ni yale ambayo yanakurudisha nyuma ama yanakuzuia kukuelekeza pahali unataka kwenda.
Kwa hivyo si vibaya kuwa na deni.
Sio vibaya, ni jinsi ambavyo unazitumia kwa mambo ambayo yatakuendeleza badala ya kuyatumia kwa mambo ambayo yatakukaba katika yale mambo ambayo unayafanya.
Haya.
Kwa hivyo sio mabaya.
Sio mabaya.
Yeah.
Tutakuwa tunaangalia hilo swala kwa undani. Maanake saa zingine unaweza kuchukua mkopo ukautumia vizuri ama ukautumia vibaya.
Kweli.
Si ndio?
Ndio.
Lakini sasa turudi nyuma. Maanake kwa sababu wewe ni mshauri pia kwa masuala ya hela. Tukizungumzia masuala ya hela sisi wenyewe kama wanadamu, kuna mshahara unapata kila mwisho wa mwezi. Lakini kwa wengine, wengi wetu mshahara ule haututoshi. Maanake pengine utakuwa unapata 30,000 lakini mahitaji yako ni zaidi ya hapo. Unafaa ujipange vipi kulingana na ule mshahara ambao unapata?
Kwanza watu wengi kila mtu huwa anasema kwamba mshahara ambao anaupata hautoshi. Ya, pahali pa kuanzia ni kwamba mshahara ambao unaupata ndio ule unaupata kwa wakati huo. Ya, na ndio utapangia yale mambo ambayo unataka kuyatimiza. Kwa hivyo usianze kudhania ama kutarajia kiasi zaidi ya ile ambayo uko nayo. Kwa hivyo unapangia ile ambayo uko nayo kwa wakati huo. Ya, na kila mmoja wetu inabidi tuwe na mpango ambao ni wetu binafsi ambao utatuonyesha jinsi ambavyo tunaweza tukaipanga gharama ambayo tuko nazo tukilinganisha na mapato ambazo tunazo na pia zile lengo ambazo tunataka mshahara ambao tunapata utusaidie kutimiza. Kwa hivyo kuna sehemu tatu wa mipango yetu. Kwanza kuna mapato yako ya kila mwezi, kuna gharama zako za kila mwezi, la tatu ni yale malengo ambazo uko nazo ambazo unataka hizo hela zikusaidie kutimiza.
Mm. Ehe.
Sasa ukiziweka zote pamoja na kuanza kuzipangia, ndio sasa utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo inafaa uwe matumizi yako yawe, ndio yale yote yaweze kubalance.
Eh. Eh. Ehe. Ehe. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na budget. Si eti unapata mshahara alafu unatumia tu.
Usipokuwa na budget hakuna pahali utaenda.
Mm.
Budget ndio kitu ya muhimu katikati ya hizo tatu ambazo itahakikisha kwamba vile umepanga budget sasa ndio itahakikisha kwamba matumizi yako yataelekezwa jinsi ambavyo ulikuwa umepanga hapo mbeleni.
Mm. Mm. Kwa hivyo ukiandika budget, gani inakuwa muhimu kwanza? Maanake kuna kodi ya nyumba unalipa, pengine kama ni karo ya shule, pengine kama ni chakula, pengine masuala ya afya, unaanza kupanga ipi? Ipi inakuja ya kwanza, ya pili na gani inakuwa ya mwisho?
Yale mambo ambayo umetaja, matumizi yetu ya kila siku, chakula, kodi, school fees na kadhalika, hizo ni muhimu, lakini hapo sio pahali utaanzia.
Mm. Ehe. Mm. Mhm.
Utaanza na yale mambo ambayo ni ya kwenda mbele, matarajio yako, your goals.
Ah.
Hapo ndio utaanzia kusema kwamba ni kiasi gani cha pesa ambayo nahitaji kuziweka kando ili niweze kutimiza mambo zangu za kwenda mbele, ili nijue ni kiasi gani ambacho nabakia nacho ambazo nitatumia katika gharama zangu.
Eh. Mhm. Eh. Kwa hivyo kama una mpango wa kuanzisha biashara na una save ndio uweze kupata ile capital, unaanza kuweka hizo kando kwanza.
Hizo ndio unahesabu, unasema ni kiasi gani ambacho nahitaji kwa kazi kama hiyo, naiweka kando.
Eh.
Ni kiasi gani ambacho nahitaji kwa labda mtoto wangu ambaye ataingia secondary school mwaka mmoja ujayo, hiyo naweka kando.
Ehe. Ala.
Labda kuna kazi ya gari nataka kununua miaka 2 zijazo, naweka kando, ili nijue ni kiasi gani kila mwezi niweke kando, na kile ambacho kitabaki ndio sasa nitaanza kugawanya kwa yale mambo mengine zote ambazo najua ni gharama ya kila mwezi.
Ehe. Eh. Unaweka hiyo kando. Mhm. Eh. Ushauri mzuri, maanake mimi huwa nafanya hayo mengine kwanza, alafu hii nyingine ndo naangalia baadaye.
Ukianza hapo utajikuta kwamba labda hakuna chochote ambacho kimebakia kwa zile lengo ambazo uko nazo.
Mm. Eh. Ehe.
Hapo ndipo unajikuta kwamba sasa unaanza kuelekeza hizo madeni sasa zinaanza kuingia kwa sababu pesa zimeisha.
Mm. Eh, maanake eh.
Ya? Na hizo jambo lazima uzifanye.
Ehe.
Kwa hivyo sasa unajipata kwamba lazima nichukue deni ndio nitimiza haya mambo.
Akia nani? Leo umenisaidia sana. Nafikiri kwanza mwisho wa mwezi huu hivyo ndo nitafanya. Nitaanza kuweka hiyo kwanza kando ya kufungua biashara. Sasa basi, kama mzazi, unajua mzazi huwa wanasema maisha ndo mwalimu mzuri, eh? Baada umeishi umejionea, ndo naanza kuona ala, kama ningalijua pengine ningeanza kuelewa masuala ya hela mapema. Lakini sasa kama mtu umekuwa mtu mzima, pengine una watoto, unaweza kuanza vipi kuelimisha watoto? Maanake tukiangalia ndugu zetu Wahindi, sioni kama wanakuwa na madeni madeni ama shida shida nyingi za hela.
Hata wakiwa na madeni wako na mpango na wamejua tangu utotoni jinsi ambavyo hela zinafaa zitumiwe ndio ziwasaidie, badala ziwe ni mzigo ambao kila mwezi unashangaa vipi ambavyo utafaulu mwezi huo.
Mm. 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 Mm.
Ni vizuri kuanzisha. Wengi wetu hatukufunzwa na wazazi wetu, kwa sababu wazazi wetu walifanya vile walifanya.
Eh.
Ya, lakini kwa wakati huu kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo huwa zinatukaba, ni vizuri kuanza kuelimisha watoto wetu.
Mm. Mm. Mhm.
Wakishaanza kujua kuhesabu, wakishaanza kujua gharama za vitu, waanze kufundishwa umuhimu wa kupanga fedha ili watakapomaliza hawatakuwa na shida ambazo wewe na mimi ambazo tumekuwa nazo kwa sababu hatukuwa tumefunzwa wakati tulikuwa tukiwa.
Mm. Mm. Mhm. Eh. Eh. Eh.
Yeah, so kwa hivyo ni vizuri kuanza mapema kuweka akiba, mfungulie account, aone hiyo akiba yake ikiendelea kuongezeka.
Mfundishe kuweka akiba, shilingi ile mbili utampatia. Ehe. Ehe.
Ikiwa kuna kitu ambacho anataka kununua, ajue kwamba ni lazima akiba iwekwe ndio upate kitu, sio pesa inapatikana wakati wowote.
Mhm. Mm. Mhm.
Ya, uanze kumjulisha kwamba planning ni muhimu, kuwa na malengo ni muhimu, na kuweka pesa kando ndio utimize jambo ni kitu la muhimu.
Mhm. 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 Kitu muhimu kabisa.
Yeah.
Sasa basi turudi katika haya masuala ya kuwa na mikopo. Ni mambo gani, vitu gani ambavyo vinasababisha mtu pengine utakuwa umeanza kazi, huna madeni, Lakini ukianza kazi, madeni ndo hayo. Una deni la kwanza, la pili, la tatu. Ni mambo gani ambayo yanachangia watu kuwa na madeni?
Kuna mambo kadhaa. Ya kwanza ambayo watu wengi huwa wanajipata inawafanya kwamba wachukue madeni ni kwamba gharama zao za kila mwezi ni zaidi ya kiwango ambacho wanaweza. Kwa hivyo wanajikuta kwamba gharama imezidi, labda imechukua zaidi ya hata mshahara wao, alafu yale mambo ambayo ni ya muhimu ambayo yanatakikana kufanyika kutokana na savings ambao wako nazo, sasa hizo ndio sasa mkopo unakuja kujaribu kuzifanya.
Ehe.
Yeah, so jambo la kwanza ni gharama ya juu zaidi ya ile standard ambayo inatakikana. Alafu la pili ni jinsi ambavyo ni rahisi siku hizi kupata mkopo. Yeah, so long as uko na payslip ama uko na barua kutoka ofisi mwajiri, benki itakupa.
Kwa mwajiri, Wako kila pahali mjini.
Kila pahali.
Unaona tent kila pahali wanakuambia chukua mkopo.
Chukua mkopo. Alafu wakati huo hawakuambii riba ambayo utalipa interest ambayo utalipa kwenye hiyo mkopo, na inaonekana kwamba ni kitu rahisi. Na zinaendelea kuongezeka na hufanyi hesabu zako kila mwezi kuona uko wapi kifedha. Unapofungua mwaka kama sasa na kuanza kuona hesabu zako unashangaa hizi madeni zilitoka wapi zote.
Kirani.
Yeah, kwa hivyo ni hayo mambo mawili. Kwanza gharama ambaye ni zaidi ya kiwango ambacho kinatakikana. Alafu la pili ni jinsi ambavyo kupata mkopo ni rahisi.
Ehe. Na sasa kama mtu kweli utachukua mkopo, pengine ndio umechukua mkopo, unataka kufanya kitu muhimu, unaweza kutushauri vipi unapochukua huu mkopo, uangalie mambo gani? Kama ni kulipa, kuna mikopo mingine wanakupa ruhusa hata miaka 5 unaweza lipa. Ni mambo gani ambayo unafaa kuangalia unapochukua mkopo ndio usije ukakulemaza?
Jambo la kwanza ni kwamba umeangalia kwamba jambo ambalo unataka kulifanyia huo mkopo ni jambo la muhimu. Sio mkopo unachukua ili kwenda kwenye gharama zako za kila mwezi. Iwe ni kama biashara vile tu ulisema, ama ni shamba unanunua, ama ni jambo ambalo litakupa return ya aina moja ama nyingine. Ya, hilo ni jambo la kwanza. Ya, la pili ni kwamba unachukua mkopo ambao malipo ya kila mwezi ukiongeza riba ambao utalipa, interest ambao utalipa kwenye hiyo mkopo, utaweza kuwa na savings ambazo zitatosha kila mwezi kulipa jambo hilo. Ya? Na pia usiangalie yenyewe, angalia hayo malipo na malipo ambayo utalipa tuseme miezi 12 zijazo, pamoja na mambo yako yote. Ya, kwa sababu ukiangalia peke yake labda itaonekana kwamba ni rahisi, lakini ukijumlisha kila kitu ambacho kinatakikana ufanye na pesa hizo ambazo unapata kila mwezi, labda utapata kwamba mkopo umechukua ni mzito zaidi ya uwezo wako. Kwa hivyo ni vizuri kupima ukilinganisha na pesa ambazo unapata kila mwezi, gharama za kila mwezi, na pia mambo mengine yote ambayo unataka kuyafanya, ili ujue kwamba ni kitu ambacho utawezana nacho na uta struggle kwenda mbele. Yeah.
Ni ushauri mzuri mtu kuchukua mkopo pengine wa kulipa karo ya shule?
Ikiwa ni karo ya shule ya labda muhula wa kwanza kwa mfano, yeah, haifai. Yeah, ingefaa hiyo school fees ya term ya hii ambayo unaenda iwe ni kitu ambayo umeipangia kwenye budget ya mwezi huu.
Ile ulipangia Disemba?
Ulipangia Disemba. Ya, na kwa sababu ukichukua mkopo itamaanisha kwamba utakuwa kwenye hiyo cycle kila wakati. Ni vizuri kupangia, ya, ili mambo ya sasa ambazo ni gharama za sasa zitokane na mshahara wako wa mwezi huu. Ya, ikiwa unachukua mkopo wa tuseme jambo ambalo unataka kuifanyia kwenda mbele, hiyo inafaa, lakini kwa mambo ya gharama ya mwezi huu, hiyo mkopo haufai.
Ya kila wakati.
Yeah.
Alafu pia unapochukua mkopo wakati wa kulipa, itakuwa ni bora pengine kama umeanzisha biashara ama kama umepata pesa pahali, kurudisha na kulipia ule mkopo, utaweza kukusaidia baadaye.
Ingefaa hivyo kwa sababu ingefaa mkopo ambao umechukua vile umesema, unaiweka kwenye pahali ambapo hilo jambo litaweza kukurudishia kiasi fulani cha pesa ambacho utatumia sasa kulipia huo mkopo.
Mhm.
Ya, kama ni biashara, ikiwa ni unawekeza kwenye njia moja ama nyingine.
Eh.
Ya, lakini kuitumia kwa njia ambayo haitakurudishia ndio sasa inaleta hizo shida za mikopo.
Mm. Mm. Mhm. Haya basi, kwa wale ambao wapo katika ndoa, tumezungumzia awali masuala ya budget, na mara nyingine watu katika ndoa, watu wanaficha payslip, oh, watu hawataki kujua una pesa ngapi, lakini ushauri wako kwa wale ambao wapo katika ndoa itakuwa vipi wao kufanya budget yao pamoja?
Kwanza tuanze kwa kusema kwamba katika ndoa tunatarajia kwamba hao watu wawili wana matarajio ambayo ziko common.
Mm. Mhm.
Kuna mambo fulani ambao wanataka kufanya pamoja ambazo kama familia wanataka watimize.
Mhm. Mhm.
Yeah? Lakini pia kuna mambo ambao wao wenyewe binafsi wanataka kutimiza. Yeah?
Mhm.
Kwa hivyo itakuwa ni manufaa kwa familia ama kwa ndoa hiyo kuanza kuweka akili zao pamoja kusema kwamba haya ndio mambo yote ambayo tunataka kuyatimiza.
Mm. Mm.
Yeah?
Mhm.
Hii ndio fedha ambayo tunapata kila mwezi.
Mm.
Ni vipi ambavyo tungepanga hizi fedha ambayo tunazipata ili tutimize haya mambo yote ambayo tunataka kuyafanya kifamilia na pia zile mambo ambayo tunataka kufanya kibinafsi.
Mhm. Mhm.
Yeah?
Mhm.
Lakini sio kitu rahisi.
Ni kweli?
Sio kitu rahisi, na mambo ya kifedha ndio jambo kubwa ambayo mara nyingi huwa inafanya watu kwenye ndoa watengane.
Mm. Eh. Eh.
Ya? Na sio mambo ya kifedha, ni vile tu mipango hayafanywi vizuri.
Mm. Mm.
Ya, na zikiporomoka tunaona kwamba labda huyo mwingine ndio amekosa kwa vile jinsi ambavyo ametumia pesa na yule mwingine anafikiria ni mimi, alafu inaleta utengano kati ya watu wawili kwenye ndoa.
Mm. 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 Eh. Ehe.
Lakini vizuri mapema iwezekanavyo, ya, wakati watu wameingia ndoa, ya, wakati huo ndio mnaanza kuweka fedha zako pamoja.
Mhm. Mm. Wakati penzi bado linanoga.
Bado linanoga.
Ehe.
Ukingoja baadaye, baada ya miaka kadhaa itakuwa ni vigumu.
Eh. Eh.
Ya.
Huyu anapata zake atumia kivyake, huyu anapata anatumia kivyake.
Kweli, kweli, yeah.
Ehe. Haya, ushauri mzuri asubuhi hii ya leo kutoka kwa mgeni wetu Bwana Ben Mandi akituelezea jinsi gani tunavyoweza kujiondoa katika madeni. Zidi kuwa nasi, atakuwa anatueleza mengi, lakini kumbuka pia tulikwenda Chee Mtaani kupata kuzungumza na watu wawili watatu kuhusiana na swala hili. Kwa hivyo tutazame walikuwa na yapi ya kusema kabla tujakwenda kupata burudani.
Mi naitwa Mark, nimetoka High Rise. Madeni mi sina hii mwaka. Na ukitaka kujiondoa kwa madeni, siri ni kufanya tu kazi kwa bidii na usiombeombe, umanage pesa zako poa.
Wawero, nimetoka Nairobi. Utaishi vipi bila madeni?
Madeni ni lazima.
Deni lazima. Hata nchi ya Kenya ina deni. Mimi ndakosa mimi nani nikose deni? Definitely natamani sana kujitoa kwenye madeni.
Jina langu na mtaa naitwa Johnny. Unajua hakuna venye mtu anaweza ishi bila deni. Lazima ukuwe na deni kwa sababu saa zingine unaweza kuwa na shida na labda hiyo pesa hauna. So lazima utafute loan mahali popote ndio uweze kujisaidia. But hizo loan kama ni mingi pia zinazidi kuumiza. Ndio unapata ile pesa unapata unashinda kama umelipa madeni sana.
Mi naitwa Devi na nimetoka hapa hapa Nairobi. Madeni yenyewe yapo, yani madeni ni mengi tu, lakini kama mwanaume na kama binadamu lazima ujipange jinsi ya kumalizana na yale madeni. Ya, kuna njia ambazo unafaa utie bidii ili madeni uweze kuyamaliza. Jambo la kwanza ni kutia bidii uweze kumaliza yale ambayo uliokuwa nayo. Umalize kwanza alafu angalie mbele yale mengine ambayo, maana huwezi ukaishi. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akawa anaishi bila kuwa na madeni, unaona? Hata kama ni deni dogo ama deni kubwa, unaona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kuna njia kwamba ukipata kile kiasi fulani cha fedha unajaribu kidogo kwamba lile deni uliokuwa nalo kwanza linakusumbua, unamaliza hilo, alafu unaangalia mambo mengine mbele.
Deni huwezi ukatoka kwenye as long as nchi iko na shida, unless wa create employment na biashara waweze kupromote kibiashara, otherwise huwezi ukajitoa kwenye madeni.
Kitu ya kwanza ukitaka kupunguza deni, unapunguza vile unachukua deni kwanza. Ya, unamalizana na hizo deni zingine kwanza kabla uchukue zingine zenye ni unnecessary. Unaona? Una prioritize vitu, ndio sasa kuchukua deni, unachukua deni kama imebidi kabisa. Unaona? Alafu sasa ndio ile pesa unapata hapa na pale, unang'ang'ana unamaliza hizo deni zingine, ndio sasa at least ile kama unapata inakusaidia, inakuwa mingi, ndio usikuwa unachukua chukua madeni.
Kwa hivyo unaanza na deni gani? Madeni makubwa, madeni madogo madogo, ya benki, ya marafiki, unaanza na gani?
Yaani deni ni deni tu, yaani kulingana na uwezo wako wewe mwenyewe. Kulingana na uwezo wako wewe mwenyewe ambao kile kiasi cha fedha ulichokipata hicho ndicho utakachotumia kuweza kuangalia kwamba nitalipa hili na hili na hili na hili kulingana na uwezo wako.
Kisichofanana na mwenyewe?
Si chake. Ama.
Kisichofanana na mwenyewe basi hakipo.
Kisichofanana na mwenyewe?
Hapo nimekubali. Hapo mmeniweza dadangu.
Hiyo ni ngumu.
Haya, ndio maoni yao. Wenyewe wanasema deni ni lazima, deni ni lazima. Tutakuwa tunazidi kupata ushauri kutoka kwa mgeni wetu, mshauri wa masuala ya hela, na zaidi pia kupokea maoni yako zaidi kuhusiana na swala la leo. Kumbuka tunauliza, je, unatamani kujiondoa kutoka kwa madeni mwaka huu na unajua utafanya nini ili utimize hili? Ukurasa wa Facebook QTV Kenya, na maoni zaidi pia tutakuwa tunapokea kwa simu 0722 200 776. Tupate burudani.